Next level.
Na wenyewe wamewaunga mkono kwa takriban zaidi ya shilingi milioni 72 katika kuhakikisha kwamba zile nguvu za Mheshimiwa mbunge, nguvu zenu wananchi, nguvu za halmashauri kupitia mapato yenu ya ndani na wadau wengine wote mbalimbali, basi tuone leo hii zahanati hii inakamilika ili iweze kutoa huduma. Mnatembea, mlikuwa zaidi ya kilomita 30 kuweza kupata huduma za afya, lakini tumemsikia hapa ametaja zaidi ya vijiji vingi tu ambavyo vinatafuta huduma pia bado havina huduma ya afya na vitanufaika kupitia zahanati hii. Kila mwaka kupitia hifadhi zetu za taifa huwa tunatenga bajeti, na kwa upande wa hifadhi yetu ya taifa ya Mkomazi kwa mwaka huu 2023 2024 walitenga bajeti ya shilingi milioni 765. Wamenufaika wilaya ya Mwanga, wamenufaika wilaya ya Same, lakini vile vile Korogwe nanyi mmenufaika kupitia zahanati hii, lakini pia kuna kituo cha polisi Kalalani pamoja na miradi mingine mbalimbali. Lakini yote haya wenyewe Mkomazi wanapata wapi hiyo fedha? TANAPA wanapata wapi hiyo fedha? Ni kutokana na namna ambavyo tumetunza vizuri uhifadhi wetu na hatimaye tumeweza kuendelea kuboresha shughuli zetu za uhifadhi pamoja na utalii. Watalii wamekuwa wengi zaidi, lakini sisi peke yetu pia tusingeweza. Mmekuwa mkisikia programu tunaita Royal Tour. Mheshimiwa Rais alifikia wakati ili aweze kutusaidia katika kuhamasisha na kukuza utalii, alirekodi filamu tunayoita Royal Tour. Lakini kupitia hayo amekuwa akiweka mchango mkubwa na kutuhamasisha kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha na kukuza utalii wetu nchini. Sasa watalii wamekuja wengi sana. Ukiangalia tu kwa mwaka jana, kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 tumepata watalii wa nje ya nchi zaidi ya 1,808,000. Sasa fedha hizo tulizozipata, sehemu yake ndio tumepeleka kwenye jamii. Ndiyo matokeo mojawapo ni zahanati hii ya Kweisewa. Lakini na sisi kwa upande wetu tushirikiane vizuri na hifadhi zetu, tuhakikishe hakuna ujangili, tuhakikishe hatukati miti hovyo, tuhakikishe hatuingii katika hifadhi na kuvamia na kufanya vitendo vingine vyote visivyofaa. Na ukiona vitendo visivyofaa vinafanyika katika maeneo yetu ya hifadhi na yaliyohifadhiwa, usisite kutoa taarifa.